Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nawe. Jana tumesherehekea sikukuu ya Pentekoste, kushuka kwake Roho Mtakatifu. Sherehe ya Pentekoste inahitimisha kipindi cha Pasaka. Na leo siku ya Jumatatu tarehe 21 mwezi wa 5 2018 tunaanza kipindi cha kawaida cha mwaka na tunaanza na juma la saba. Katika maisha yoyote yale, imani ni kitu cha msingi sana, iwe katika masuala ya dini au katika masuala ya kawaida. Ukiwa na imani kwa mtu ni kitu kizuri. Ukikosa imani na mtu, basi huwezi ukamtegemea kwa lolote, na hata akitaka kufanya kitu kizuri hutamwamini. Hii tunaona katika Injili hiyo ya Marko sura ya 9 mstari wa 14 mpaka 29, pale bwana mmoja aliyeleta mtoto wake aliyekuwa na pepo kiziwi na bubu, akamleta yule mtoto wake kwa wafuasi wa Yesu, lakini wafuasi wa Yesu wakashindwa. Na Petro, Yakobo na Yohane wakiwa na Yesu wanakuta wanabishana. Na Yesu anawauliza, mnabishania nini? Yule baba mwenye mtoto mgonjwa anamwambia, kweli nimeleta mtoto wangu wanafunzi wako, lakini wameshindwa kumtoa huyu pepo. Yesu anamuuliza, je, unaamini kwamba naweza kufanya kitu chochote kwa mtoto wako? Kwa sababu yote yawezekana kwake yeye anayeamini. Na yule baba akasema, naamini, nisaidie kutoamini kwangu. Ni kama alijishusha kwamba naamini, ila labda imani yangu haitoshi. Lakini swala Yesu alimwambia kwamba yote yawezekana kwake aaminie, ndilo limsaidia yule baba. Kwa sababu baada ya kuona kwamba yule baba ana imani, Yesu alimtoa pepo yule kijana, mtoto wa yule baba. Imani ni kitu cha msingi, na hasa kwenye mambo yanayohusiana na Mwenyezi Mungu. Sijui wewe na mimi imani yetu ikoje? Tunapata magonjwa, pengine tunakata tamaa, pengine tunaweza tukaenda kwa uganga wa kienyeji, pengine tunapata shida, tunawaendea watu, tunawategemea wao bila kumtegemea Mwenyezi Mungu. Tumuombe Mungu atuzidishie imani, na pale ambapo hatuamini, tumemkosea Mungu kwa kukosa imani, tunaomba huruma yake. Nikutakie siku njema na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima.